Kama kuna jambo lolote lile ambalo linalompa stress mwanadada Wema Isaac Sepetu, basi ni jambo la yeye kuweza kukosa kupata mtoto. Jambo hili naweza nikasema ni jambo ambalo limekuwa likimpa mawazo mengi sana, na amepitia katika mahusiano ya mikono tofauti tofauti, na hivyo limeonekana kwamba ni jambo ambalo limekuwa ni gumu sana kwake, lakini haja give up bado. Na habari nzuri kwa mashabiki wa Wema, lakini pia vile vile kwa mashabiki wa Chibaba, kwa maana kwamba Whozu. Wawili hawa tayari wamekwisha letewa neema hapa nchini baada ya swala zima la upandikizaji wa mimba kuletwa nchini, na pia vile vile serikali kusema kwamba itagharamia baadhi ya gharama. Hivyo Whozu amesema yupo tayari kuweza kufanya jambo lolote lile ili ahakikishe chimama wake anapatiwa huduma hiyo, lakini pia vile vile Wema anakwenda kuitwa mama. Jamani, naweza nikasema jambo hili kiukweli ni furaha kubwa, lakini pia vile vile bibie Wema tayari amekwisha chukua baadhi ya vipimo na hivyo ameweza kuwapa taarifa mashabiki wake kwamba jambo hili lipo njiani linakuja, na hivyo wale wote ambao siku zote walikuwa wakimpiga mdomo mwingi sana kwamba katu hatokuja kuitwa mama au kuweza kushika ujauzito, basi anawapa pole, kwa sababu Wema mwenyewe amekwisha thibitisha na kusema kwamba kwa sasa hivi karibuni atapata ujauzito na hivyo mambo yatakwenda vizuri. Anakwambia marafiki zangu wengi sana tayari wamekwisha maliza jambo hili, nimebaki mimi tu, kwani Mwenyezi Mungu ni nini ambacho niliweza kukosa? Sasa jamani, unaweza kuona maneno machungu na makali, na ukizingatia wakati mwingine kumekuwa kuna mashabiki ambao wamekuwa wakitumia kitu hiki au kigezo hiki kama fimbo ya kuweza kumwadhibia bibie Wema. Lakini kwa sasa naweza nikasema jambo hilo limefika mwisho, na Wema mwenyewe kwa kinywa chake akiwa anathibitisha kwamba jambo hilo lipo ukingoni, na wale wote ambao walikuwa wakipiga midomo basi anawapa pole kwa sababu pole yake, na anakwambia anawapa pole kweli kweli kwa sababu mmenitesa kwa muda mrefu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba na mimi sasa nitaitwa mama. Labda litokee jambo jingine na ambalo tutaamini kabisa kwamba maybe bado ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na hivyo sitoweza kupangua jambo lolote lile. Kwa namna moja ama nyingine, Chibaba pia ameweza kumthibitishia na kumwambia kwamba atahakikisha anafanya kila awezalo ili aweze kuona chimama wake anafanikiwa katika hilo, na hivyo tusubiri majibu na tusubiri yale yote ambayo wao wameweza kutuahidia, kwa sababu haya mambo si tusubiri kwa ubaya jamani, hapana. Tunasubiri na pia vile vile tunamuombea neema na baraka kabisa ili jambo hili likaweze kufanikiwa kwa asilimia kubwa na waweze kupata familia ambayo kiukweli naamini kabisa kwamba itakuwa au itaenda kudumisha mahusiano yao, kwa maana kwamba mahusiano ya Chibaba na Chimama. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wema anakwambia nawapa pole wale wote ambao wamekuwa wakitumia kigezo hiki kama kuniadhibu. Sasa imefika mwisho na mimi ninakwenda kuitwa mama. Sijui watatumia fimbo gani tena kuweza kuniadhibu, kwa sababu siku zote fimbo yao ilikuwa ni ile ile, na mimi sasa nimekwisha au nimepata solution ya kuweza kumalizana nao. Nini maoni yako? Usisite kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section, lakini pia vile vile baki hapa.